Mimi naitwa Ramadhani Mangi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Matufa, kata ya Magugu. Kwa kifupi ni kwamba hapa sasa hivi kuna mwili wa mtoto mchanga ambaye unaonekana mama baada ya kumzaa tu alimvinikisha kwenye matambaa, kwenye mfuko, wamekuja kutupa hapa kwa kifupi. Huyu mtoto anaonekana ndo amezaliwa tu, yaani baada ya kumzaa tu basi itakuwa ndo nadhani alimuua moja kwa moja. Maana yake inaonekana hata kile kitovu hakijakatwa na ni mtoto wa jinsia ya kike. Yaani hapo ninachokifanya tu hapa nimepiga simu kituo cha polisi Magugu, nimeongea na mkuu wa kituo ili waweze kuja kwa haraka, tuje tushirikiane kuangalia nini cha kufanya. Lakini wananchi wa karibu nusu ya kijiji wote wamesharundikana hapa. Taharuki ni kubwa sana kwa kweli. Hili ndio tukio la kwanza kwa kijiji changu kwa kweli kutokea. Ni maeneo ya Matufa, kijiji cha Kichangani, karibu na barabara kuu ya Arusha Babati, pembezoni kabisa, karibu na boksi kalavati hapa ndio mimi imetupwa maiti imetupwa hapa ya huyu mtoto. Mimi wananchi naomba toe ushirikiano, hili ni baya sana. Yaani ni baya baya kuliko la kifezuri la kinyama. Naomba wananchi wangu tu watoe ushirikiano tuweze kumbaini huyu mtu. Hata kama ni mwili umetupwa tujue umetupwa, lakini kama ni wapa Matufa vile vile watoe siri tu, tushirikiane katika kutoa ushirikiano kupata mhalifu alifanya kitendo hichi kibaya namna hii cha kinyama.
Kiukweli ni hali ya kusikitisha, kwa sababu kwa muda huu mpaka dakika hii tunavyoongea, na mimi ndio nimegundua mwili huu sasa hivi ni kwamba nimeona mfuko tu, nilikuwa natoka shamba sasa nikatua hapa, nikaambia wenzangu nini hiyo kwenye mfuko hapo? Nikasema hebu ngoja nipite niangalie ni kuna nini. Kiukweli kuangalia kuona vizuri, naona mguu wa mtoto na mwili sehemu za siri ni mtoto wa kike, ndo kama hivyo nilivyoona. Huyu mtoto ni mchanga anavyoonekana, atakuwa alishatimia labda ndani ya miezi 6 akazaliwa huyu. Yaani kwa upande huu kiukweli inawezekana ni kama tukio la kwanza, hata kama lilikuwepo la nyuma, lakini ni la siku nyingi sana na lilishabainika, lakini sasa kwa hili ndo hatujalibaini namna gani hapa kilichotokea hapa. Kiukweli kwa hili limegusa na yani ni afadhali ni kwanza nilivyoona ni bora angemweka mzima alokotwe, kwa sababu yupo aliyeokotwa mpaka sasa hivi tunaye na kashakuwa ni msichana mkubwa aliyetupwa kwa hali hii akiwa mchanga. Kiukweli vitendo hivyo wanayevifanya sio sahihi, waviache. Ni kama mtu ameona labda maisha yamemshinda ni magumu, afadhali akabidhi hata mtu alee kuliko kufanya udhalili kama huu walioufanya.
Mimi naitwa Filipo Sanka, ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Manyara. Hapa kilichotokea ni kitoto kichanga kimeokotwa kikiwa kimeshafariki, kiko ndani ya mfuko wa sulfate na kinaonekana ni zaidi ya siku 3, alitupwa pembezoni mwa barabara kijiji cha Matufa, kata ya Magugu. Nahisi amezaliwa akatupwa kwa muda huo huo, ila ni wa zaidi ya siku 3 nahisi baada ya tangia amezaliwa.